Lipi Ahmad.
Unaitwa Happy Athmani.
Lipi Ahmad.
Ulikuwa na tatizo gani? Analia, Yesu amemtembelea. Dada analia.
Hey.
Hebu sogea hapa vizuri. Dada, ulikuwa na tatizo gani?
Usilie.
Maziwa yalikuwa yanatoka maji.
Maziwa yalikuwa yanatoka maji yenyewe.
Kwa muda gani?
Hebu ongea. Kwa muda gani?
Kwa muda wa mwezi mmoja na nusu.
Una mwezi mmoja maziwa yanatoka maji. Tuambie dada, baada ya maombi nini kimefanyika sasa? Zungumza, nini kimefanyika? Anashindwa kuongea. Hayatoki tena.
Kitu gani kimetokea? Eleza watu wanakusikiliza.
Yanatoka.
Ah. Bwana amemtembelea dada huyu, anashindwa hata kuongea maskini.
Kwa hiyo badala huyu dada anasema una mtoto kwa muda gani?
Ana miezi 2 na wiki 3.
Ana miezi 2 na wiki 3. Kwa hiyo badala ya kutoa maziwa ulikuwa unatoa maji.
Ndio.
Huyu dada anasema kwamba ana mtoto wa miezi 2 na wiki 3. Sasa maziwa yake yalikuwa ni maji. Baada ya kuombewa sasa hivi ni nini kimetokea?
Ah, madogo chini hapa vipi ah?
Maziwa yanatoka vizuri.
Maziwa
Maziwa yanatoka sasa. Eh?
Ndio.
Maziwa yanatoka sasa. Hebu mtoto wake yuko wapi huyu dada? Mtoto wake yuko wapi huyu dada? Eh?
Mpelekeni mtoto, mpelekeni mtoto,
Hebu mlete mtoto. Maziwa yalikuwa yanatoa maji tu. Sasa maziwa yanatoka. Na unaweza kuona jinsi ambavyo yuko mtoto wake hapa.
Mpe nyonyo mtoto anyonye sasa.
Hebu sogea pale.
Ehe.
Sogea. Huyu dada nakumbuka nimekata hii kamba hii.
Warudisheni madogo nyuma.
Mimi ndio nimeikata. Kwa hiyo katika tatizo hili kushughulika nalo alifungwa hii kamba. Wengi hapa tumevaa kamba hizi.
Ndio.
Huku ni kuendeleza matatizo, sio kumaliza matatizo. Lakini tumeiondoa hii kamba, ameombewa kwa jina la Yesu, maziwa yanatoka sasa.
Makofi kwa Yesu.